Mwenyekiti wa Ngome ya Vijana ya ACT Wazalendo Abduli Nondo leo amezungumza na waandishi wa habari na kuchambua bajeti ya maendeleo ya vijana iliyosomwa jana na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Maendeleo ya Vijana, Mheshimiwa Joel Nanauka bungeni.
Jambo la kwanza ambalo tumeliona ambalo ni kasoro kubwa katika bajeti hii na ni upungufu mkubwa katika bajeti hii ni uwiano usiokidhi kwenye bajeti ya wizara kati ya fedha ya matumizi ya kawaida na fedha za miradi ya maendeleo. Ukisoma Wizara ya Maendeleo ya Vijana kupitia Waziri Joel Nanauka imeomba kuidhinishiwa bajeti ya takriban shilingi bilioni 35 milioni 957 298,000 iliomba, na ni waziri anaiambia bunge, naombeni muniidhinishie shilingi bilioni 35 957. Katika mchanganuo anasema bilioni 30 na milioni 104 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida, ambapo katika hiyo matumizi ya kawaida kuna mishahara wanaita PE, personal emolument, lakini pia kuna OC, other charges, yani matumizi mengine. Katika hiyo bilioni 30 na milioni 104. Sasa katika hiyo bilioni 30 na milioni 104 matumizi ya mishahara, yani mishahara kuwalipa wafanyakazi ni bilioni 1 na milioni 277. Katika hii bilioni 30 aliyoomba, ambayo wamesema matumizi ya kawaida ni mishahara bilioni 1 na milioni 227 na matumizi mengine other charges bilioni 28 876 203 303. Sasa bilioni 28 ni matumizi mengine OC. Hiyo OC watu wengi huwa hawaelewi. Ukisoma Kunera Ndama wabunge wanajua imeandikwa OC ni nini, yaani vile vipengele vya matumizi mengine ni nini. Sasa ukisoma Kunera Ndama OC maana yake ni nauli, posho, kununua samani, vitendea kazi. Yaani hii bilioni 38 wizara iliyoomba ni kwa sababu ya nauli, sio mishahara. Mishahara ameshatoa. Maana katika bilioni 35, bilioni 30 ndio amesema matumizi ya kawaida, ambapo kuna mishahara bilioni 1 na milioni 227, alafu inabaki bilioni 28, ambapo humo bilioni 28 maana yake ni matumizi mengine OC, ambapo ni nauli, posho, kununua samani, kununua vitendea kazi, karatasi, kulipia umeme wa ofisi, mafuta ya magari, chai na vitumbua, chai na vitafunwa, sare za sherehe za kitaifa, posho za kujikimu, safari za ndani na nje, matengenezo ya magari, vifaa viyoyozi, kutengeneza viyoyozi vya ofisi, ununuzi wa magari, likizo, mikutano, warsha. Bilioni 28. Bilioni 28. Alafu fedha kwa niaba ya uwezeshaji kwa vijana, fedha kwa niaba ya miradi ya maendeleo kwa vijana, kusaidia vijana ni bilioni 5 na milioni 853. Tena hii bilioni 5 Na 800 na milioni 853. Sio yote na kwenda kusaidia na kuwezesha vijana. Katika hii bilioni 5 na milioni 853, milioni 853 ni kwa ajili ya programu ya kukuza kazi za staha. Kwa hiyo inabaki bilioni 5. Katika hii bilioni 5 pia wamepunguza, wamechukua milioni 300 kwa niaba ya mafunzo ya wajasiriamali makundi 100. Inabaki shilingi bilioni 4 na milioni 700. Hii bilioni 4 na milioni 700 ndiyo anasema ni uwezeshaji wa vijana kwa makundi 100. Alafu huyu waziri anataka kuambia vijana kwamba ana wizara ambayo ipo kushughulikia changamoto za vijana. Una bajeti ambayo umeomba bilioni 35, umepeleka mikopo na uwezeshaji kwa vijana kwa mwaka 2026 2027 umepeleka bilioni 4 na milioni 700 tu.